Tupo tayari kukusanya habari, kuchambua habari na kuzifikisha katika viwango thabiti. Huu ni ulimwengu wa maudhui na Ibrahim Hussein.
Mwandishi wa kitabu hiki Mwalimu Musa Mpende maarufu Chinduli ni miongoni mwa watunzi wanaochipukia wa kazi bunilizi za Kiswahili. Ana shahada ya awali ya ualimu kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Aidha, aliwahi kuwa mhariri msaidizi wa chama cha wanafunzi na wahitimu wa Kiswahili vyuo vikuu na vya kati Tanzania. Ana tajriba pana katika sanaa ya utunzi, hususan katika nathari na ushairi. Baadhi ya hadithi zake zimechapwa katika mkusanyo mwingine wa hadithi fupi ujulikanao kwa jina la Uhuru wa Shetani na hadithi nyingine. Pia ameshiriki katika diwani ya pamoja na washairi wengine iitwayo Safari ya Umalenga, Ng'ombe wa Masikini na hadithi nyingine. Ni mkusanyo mpevu wa hadithi fupi ambazo zinasadifu hali halisi ya maisha tunayoishi. Mkusanyo huu una hadithi za kusisimua zilizosheheni maudhui mapana na hai katika jamii zetu. Hadithi hizi ni kioo halisi cha kututazamisha jamii na kutufanya tutafakari zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali yanayotuzunguka. Aidha, mtunzi amekimudu vyema kipengele cha fani katika kuyawasilisha maudhui yake. Kwa yakini, Mwalimu Musa Mpende ametoa mchango mkubwa na bora kwenye utanzo huu muhimu wa hadithi fupi. Hapana shaka kuwa kila atakayebahatika kukisoma kitabu hiki atavuna elimu iliyomo pamoja na kuburudika. Karibu tusome na kusikiliza. Andiko hili limewekwa sauti nami Ibrahim Hussein ninayepatikana kupitia simu nambari 0629181056. Karibu ili tuweze kusikiliza kwa pamoja, na nikunasihi tu usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe na kulike hiki ambacho unakisikiliza muda huu. Hii ni sehemu ya tatu ya mkasa wa ng'ombe wa masikini. Nikukumbushe tu kwa sehemu ya pili tulishia pale ambapo Masumbuko ametopea katika penzi la Ibtisam. Masumbuko yule yule ambaye ndiye tegemeo la baba yake, Masumbuko ambaye ndiye nuru ya kiza ambacho kimetanda nyumbani kwao. Masumbuko mbona ameanza kusumbuka mapema? Ni nini hasa matokeo ya mkengeuko aliyokuwa nao? Je, Waswahili walivyosema kuwa kosa si kosa, bali kurudia kosa ni kosa, msemo huo utatuzuia kumpa hukumu Masumbuko? Kama atarudi katika mstari uliokuwa sahihi, je, mimi nawe atufahamu? Tuungane na Mwalimu Musa Mpende tufahamu nini hasa kimejiri katika sehemu ya tatu. Ni miezi miwili sasa tangu Masumbuko alipoanza kazi katika shirika la Umoja wa Mataifa. Kazi hii aliianza baada ya kuacha kule katika kampuni ya ujenzi. Hata hivyo, ni mwaka mmoja na miezi miwili tangu Masumbuko asitishe mawasiliano na baba yake na kutopea katika penzi zito la mrembo Ibtisam. Masumbuko hakuwa yule aliyelelewa katika misingi ya Kiafrika na imani ya dini. Masumbuko alisumbuka kweli kweli, kwani ukumbi gani wa starehe asiyoujua jijini pale? Umuulize nani asimjue Masumbuko jijini pale?
Hawakukosa wenye kusema kuwa pata pesa tujue tabia yako. Na kweli tabia ya Masumbuko ilijulikana. Masumbuko alikuwa mkwasi mwenye nyumba kubwa na gari la kifahari ambalo katika jiji lile alikuwa nalo yeye na mbunge wa jimbo fulani. Masumbuko alikula alichotaka, alivaa alichokitaka, alilala alipopataka. Aidha, ulevi haukumuacha salama. Labda tuseme alikosea mtu wa kwenda naye kuota naye ndoto, kwani huyu Ibtisam hakuwa aliokota naye kuni. Itoshe kusema kuwa Masumbuko aliudharau ule msemo usemao uliokota naye kuni ndiye utakayeota naye moto. Sigara kali na shisha vyote alivihusudu na vilimtambua pale vilipomwona. Masumbuko akawa kachafukwa kweli kweli. Hali ilikuwa hivyo kwa miaka 5 mfululizo bila ya simu wala barua kwa baba yake. Damu nzito kuliko maji. Mzee Kiokote hakukata tamaa, kwani alipata habari za ukwasi wa mwanawe. Ndiposa siku moja akaamua kufunga safari ya kwenda kumtafuta Dodoma. Pengine labda kutokana na tabia za vijana wengi wafikapo mjini kubadilisha majina, ilimpa tabu sana mzee Kiokote, kwani mwanaye kwa kipindi hicho alijulikana kama Don Masu na sio Masumbuko Kiokote tena. Wiki 2 za kumtafuta mwanawe bila mafanikio zilimtapikia nyongo mzee Kiokote na kuamua kurudi Dar es Salaam. Miezi 3 baadaye hali ilianza kubadilika kwa Masumbuko. Ikawa mara ana homa hii akipima, mara ana ile, mara kichwa, mara mgongo, mara kuharisha na kutapika. Hali ikawa hivyo kwa majuma kadhaa, huku akipozea na dawa za kutuliza maumivu. Ilikuwa usiku wa saa 2, Masumbuko akiwa sebuleni amejiegemeza kwenye kochi na Ibtisam yupo jikoni anaandaa chakula cha usiku. Ndipo ghafla hali ya Masumbuko ilipobadilika. Homa ilimpanda, kichwa kilimuuma, jasho lilitiririka mithili ya mtu aliyeloa mvua. Ikawa chini hapakaliki, kwenye kochi hapaegamiki kwa maumivu aliyokuwa nayo. Haikuwa ajabu kwa Masumbuko kupiga kelele zile kama mtoto anayetahiriwa bila ya ganzi. Ibti! Alishindwa kumalizia. Ghafla Ibtisam alikuja mbio mbio kuona nini kilichozidi. Kufika pale hakuamini kile alichokiona. Masumbuko jicho limemtoka mithili ya kinyonga na mwili wote ameloa jasho.
Oh my gosh!
Mungu wangu! Ikawa Ibtisam naye amesawijika, hajui ashike lipi aache lipi. Alipojaribu kushika simu alijikuta akishika remote ya runinga. Alipojaribu kupiga alijikuta akizima runinga. Kwa hakika alizongwa. Mudi, Mudi, aliita kwa nguvu, na punde Mudi ambaye ni kolo koloni alifika ndani na kuanza kusaidiana na Ibtisam kumnyanyua Masumbuko ambaye sasa hakuwa na hiari ya kufanya chochote ila kufanyiwa tu. Walifanikiwa kumpeleka hospitalini na kufanyiwa vipimo.
Majibu ya vipimo yalionyesha kuwa Masumbuko alikuwa na virusi vya ukimwi. Aidha, ikabainika kuwa na mapafu yake yalikuwa yamejaa maji. Majibu yale yalimchanganya sana Ibtisam na kujiona kuwa ni mwenye hatia, kwani mwanzo Masumbuko hakuwa na tabia ambazo amekuwa nazo baada ya kuwa na yeye. Ah, potelea mbali, alijisemea Ibti. Walichukuana na Mudi pamoja na mgonjwa wao Masumbuko mpaka nyumbani ambako Ibtisam alikata shauri kwamba hawezi kuuguza mtu asiyekujua kwao ni wapi. Hivyo aliona ni aula zaidi ya kumsafirisha, lakini alijiuliza kumsafirisha ampeleke wapi? Alichojua yeye ni kwamba Masumbuko anatokea Dar. Kusema anatokea Dar peke yake haitoshi, mfamaji haishi kutapatapa. Ibtisam alipekua hapa na pale na hatimaye alikutana na kijidaftari ambacho Masumbuko alikuwa akiandika masuala yake kadhaa. Tabasamu hafifu lilijitokeza katika uso wake baada ya kuona maelezo toshelevu juu ya wapi Masumbuko anatoka na namba za baba yake. Bila ya kupoteza muda, alimuita tena Mudi na kumpa kiasi cha fedha kwa ajili ya mafuta, kisha akampa namba ya simu ya mzee Kiokote. Huko na huko wakamzoazoa Masumbuko ambaye sasa hivi alikuwa ni Mwele bin Taaban. Kama kuna ihsan Ibtisam aliifanya, labda ni kumpakiza kwenye gari na sanduku lake la vitabu, nguo mbili, shati na suruali. Mudi alitia moto gari na kutokomea. Saa 5 asubuhi gari lilifika Buza mji mpya, ambako ndiko anakoishi mzee Kiokote katika kibanda kile kile cha vyumba viwili. Muda huu mzee Kiokote alikuwa amekaa upenuni juu ya kiti chake cha uvivu akiwaza hili na lile. Mara ghafla analiona gari mbele yake. Mzee, mimi naitwa Mudi, Msamaria mwema. Nimemleta mwanao, hali yake si njema. Bila ya kusubiri kujibiwa, alimshusha Masumbuko na kumwegemeza kiambazani. Baada ya hapo akashusha mizigo yake